Jana nimeshuhudia mbungi kweli kweli bwana. Nimewashuhudia Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0. Allan Okello Starboy anaendelea kufanya kazi yake ambayo aliitiwa na Young Africans. Gari linaonekana limewaka mzee wangu.
Kwani sisi tuliwaambia vitu kama mara ya kwanza. Mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia engineer Simba anamfuata Allan Okello Uganda. Nilienda pale Jangwani pale. Nikampigia engineer, engineer njoo. Okello umemuona kule Uganda? Timu ya taifa umemuona Okello? Akaniambia nimemuona. Simba wamekwenda, nikampa taarifa hizo. Nikamwambia wai haraka, huyu mtoto ni hatari, anatumia mguu wa kushoto. Kwanza mimi nikwambie, ukimwona mchezaji yote anatumia mguu wa kushoto, ujue yeye ana balaa. Ujue hata Faridi Musa anakaa tu nje kwa sababu Yanga kuna wachezaji wengi wanafanana na viwango. Lakini Okello ataleta balaa kubwa, ataleta ugomvi mpaka tutaambiwa tunanua mechi na kila kitu. Yaani ndio ataleta magombanishi mengi ndani ya Okello. Pasi ya Okello nimekwambia hivi, hata uwe nyuma ya gorofa, hata uwe Mbagala, hapa sikaburi moja, kuwa Mbagala, pasi na kufikia hapo ulipo. Allan Okello.
Starboy.
Bwana we. Yaani wachezaji ambao engineer amewaleta hapa Tanzania ambao hajawahi kutokea ni Allan Okello. Na yule dogo nikwambia na miaka 18. Sawa? Kwa hiyo dogo atakuja kuuzwa mabilioni ya fedha. Yanga atakuja kuchukua mabilioni ya fedha.
Tafaidi Yanga, tafaidi JSM sasa.
Wakati huo haya faidi Yanga, wachezaji wa Yanga wale na nyinyi mjui Yanga ni taasisi unajua. Hata wewe leo begi lako ili begi ukipeleka pale Yanga, ukishakabidhi Yanga tu, ili begi sio lako tena. Linakuwa ile begi la taasisi ya Yanga. Hivi viwanja vinaojengwa na nini, madege yananunuliwa, maana yake ni Yanga sasa hivi wanataka kununua mpaka ndege yao. Wakiwa wanaruka kwenda AFCON wapi, siku kwenda kila bingwa, tunatumia ndege yetu. Tunakuwa na uwanja wetu na ndege yetu na kila kitu, magari yetu, kila kitu.
Kumbe ndo mipango yenu.
Ndio mipango yetu, na uwanja ushaanza kujengwa hapa, uwanja wa bilioni 800 sio ngapi imetengwa. Ndege nayo ishaagizwa. Matirio ishakuja. Muundo wa ndege, ndege kubwa ambayo tutakuwa tunapanda mpaka mashabiki tunakwenda kuangalia mechi huko Ulaya wapi huko. Yanga kiboko bwana wewe. Nimekwambia kwanza katika timu tajiri hapa Tanzania, Yanga inaongoza. Nyinyi mnashindwa kuelewa tu. Yanga ndio na majengo mawili hapa Kariakoo. Wana jengo lile kilabu na wana jengo mtaa wa Mafia ambao wamepanga watu kwa mabilioni ya fedha. Kwa hiyo unapoiongelea Yanga iongelee kwa heshima. Ndio maana hata yule Huruma anatia huruma. Alipoiongelea Yanga tu balali mkuta mwenyewe anajua. Mpaka barua ameandikiwa jana, waambiwa kwamba omba lazima haraka sana, piga magoti dunia nzima waone kwamba unaomba radhi, sivyo Yanga umechokoza taasisi kubwa.
Lakini bado hajafanya.
Leo ishi leo jua lishwi nakwambia naomba radhi. Leo jua lishwi. Atakaa kwa vyombo vya habari, atatangaza dunia nzima, jana nimekoma, nimekoma, nimekoma kuichokoza Yanga. Kilichomkuta ni kikubwa sana. Ameshambuliwa mpaka huko Brazil, Marekani, sio wapi, sio Afrika Kusini. Yaani mpaka Tanzania ndio usiseme nchi nzima wazee wamelalamika na wazee wengine mpaka wamefikia kwani huyo ni nani anaiharibu Yanga? Huyo ni nani? Au tumfunge mfungo wa ajabu ajabu huyo. Akose hata riziki ya kula. Tukamwambia jamani, kile kijana mdogo anajitafutia maisha na alikuja kwa gari la ziara, ajui atendalo. Muoneni huruma, aombe radhi. Kwa hiyo aombe radhi. Basi.
Nyinyi mnataka ombe la.
Basi na dunia nzima wajue. Apige magoti kwamba katoka kwenye taasisi kubwa, kwenye chombo kikubwa, aombe radhi, atakuwa huru, aendelee na kazi yake.
Bwana mzee wangu haikuishia hapo. Jana mmeonekana mmefunga booster kweli kweli kwa Mwembe Makumbi. Vipi tena?
Na hii sasa yule kapigwa 4 ukumbuke. Jana hiyo. Mwembe Makumbi ile kumbi sio kumbi kaingia kumbi, jana kaingizwa kumbi kwanza. Kumbe wewe Mwembe Makumbi alikuwa hajaingia kumbini. Jana ameingizwa kumbini. Sasa sio kumbini tu. Atakayekuja na atachukua zake 4-5. Atakayekuja atachukua 4-5. Mpaka finali mtu atapigwa nyingi, tunachukua kombe tunarudi hapa. Yani hizi mwendo na ndio maana Yanga ikishinda goli 1 2 watu wote wanataharuki, wanashangaa mpaka mashabiki wa Simba wenyewe wanashangaa imekuwaje huyu kafungwa goli 2-1.
Azamu akifuzu naye mnampiga ngapi?
Yaani mpaka Simba wenyewe wanashangaa. Tumeshazoea goli 4 5 6 7 ndio kiwango cha
Sio kama mliofia anaweza akawa kama yale ya TMA. Wiki moja.
TMA. Umeona TMA wale? TMA ni watu wa masiano, mambo ya mvua sio na nini. Wakatuletea si ubishi na kila kitu. Nao walitumwa ili watulie mechi. Lakini tunachosema sisi
Ndio inasemekana, yani inasemekana kwamba mliwahofia inaweza ikawa ngumu kama ile, ngoja tuweke full boost.
kwa sababu walikuja na mkwala na mgari wa jeshi na nini, kwa sababu kile chuo cha jeshi.
Si huwa mnadharau?
Na hata hivyo bado tumewaua vile vile.
Nyie si mnadharau.
Na katika ndio maana tuliwafunga kwa sababu gani? Sisi katika timu ambazo hatuzipendi na tunazifunga goli nyingi ni timu za majeshi. Nyinyi fuatilieni hata ligi kuu. Yaani ukishakuwa wewe mashujaa, sio JKT nani wanakula 5 kwanza mbele. Kwa hiyo hata TMA wale tunakuja kushtuka kwamba kumbe ni chuo cha jeshi ndio tukafunga goli moja. Lakini kwa tunakuwa wanakula nyingi na wao. Na wasubutu tena TMA kwani hapa waliambiwa juzi juzi hapa. Wale wenyewe wale wameambia wenyewe TMA mmefungwa goli moja, si mnaweza kubatwa na Yanga, mpo championship, si mnaweza kubatwa na Yanga. Haya tucheze mechi ya kirafiki, sisi tutakupeni bilioni 1 mkitufunga. Wamekataa, mmoja atakula 10. Wamekataa, viongozi wa timu wamekataa, wamesema we tumeshatokea kwenye tundu wa sindano, tukirudi kwa tunadhalilika kama walivyodhalilika Simba au kama atavyodhalilika Simba hapo kishukutwa hapo. Kama atavyodhalilika tena Simba hapo kishukutwa. Kishukutwa Simba anadhalilika hivyo.
Simba kesho nakwambia hivyo tunamdhalilisha.
Simba hii au kuna Simba nyingine?
Simba anadhalilika tarehe 3 jamani. Mimi nakwambieni nyinyi hata kama kwanza ndio maana nakwambia wanahangaika sasa hivi. Mpaka uwanja hajatangaza mpaka leo. Hatujui kama Arusha, kama Kigoma, kama Taifa, hatujui mpaka leo.
Lakini nyewe popote sikambi tu.
Sisi Yanga dunia nzima hata kwenda Brazil.
Sasa mnaogopa nini?
Yasema hatuogopi sisi. Kwanza kunaenda kumpiga nyingi huko. Huko Arusha huko.
Hata Meja Isamuhyo fresh.
Mama tena hapo ndo tunampiga nyingi hapo. Tunampiga nyingi pale bwana wewe. Uwanja mpana ule. Nini? Sisi tunaingia tu. Nchi yetu sisi wazee Yanga. Hey, kumbe hujui. Nchi inakwenda na Yanga, ndio maana hata serikali kile vikao vyao inaitwa wazee. Mama mwenyewe Mama Samia kile vikao vyake anaita wazee. Tunapanga mipango, mipango inakwenda. Wazee ndio kila kitu, hakuna kijiji kinakosa wazee. Hakuna kikao kinakosa wazee. Hakuna timu inakosa wazee. Simba anafanya vibaya, wazee hawana. Mangungu wenyewe amempiga. Mangungu sikapigwa, una hata hajui kumbe naye. Wewe umetoka mkoani jana au? Mangungu alipigwa pale Taifa. Sawa bwana. Ndio laana ile mpaka leo. Mangungu ana kinyongo, hata kishinda Mangungu japo mwenyekiti wao lakini ana kinyongo. Anasema siwezi kupigwa na mtoto kama huyu. Mangungu alishakuwa mpaka mbunge, unampigaje? Anapigwa na mtoto tu muuni tu. Kwa hiyo kinyongo cha Mangungu ndio timu inafanya vibaya. Na Mangungu pale hatoki mpaka 2050 ukatakuwa naongoza tu. Timu hata iwe bovu vipi hata lishuke daraja Mangungu kwa sababu mimi ninalo ile timu.
Bwana, kwa kumalizia, mnawaambia nini mashabiki wa Simba pindi mtakapotoka kwenye michuano ya Muungano? Kituo kinachofuata baada ya Muungano kumalizika ni hapa katika dabi ya Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Watavunja viti, watavunja fanya, watarusha machupa, watafanya vurugu kwa sababu kipigo atakachopata kitakuwa kikubwa. Mimi nachokwambia. Yaani iwe Arusha, iwe Mwanza, iwe Kigoma, iwe Mtwara, popote kwa sababu Tanzania Yanga tumejaa Tanzania nzima. Katika wananchi au binadamu au wananchi wa Tanzania tuko milioni 75 Tanzania nzima. Milioni 5 ndo wako Simba, milioni 70 wote wako Yanga. Kwa hiyo unako tupeleka sisi tupo. Tunawafunga, utaona hata wanafanya fujo. Watavunja viti, watafanya fujo, watapiga tu machupa mpaka watafungiwa kwa sababu uzoea hao. Watakapofungwa wanafanya fujo. Sawa bwana. Yaani wale si wakoje? Yaani wewe nyumba ya kwako alafu unaivunja. Unajua hivi viwanja mnavyoviona, viti mnavyoviona ni kodi yetu sisi wananchi. Hii ni kodi yetu. Kwa mnapovunja mnavunja mali yako.
Kodi ya raia sio wananchi bwana. Kodi ya raia.
Wananchi wote, ndio raia na wananchi ndio wao. Kwani raia ni nini na wewe?
Kodi ya raia.
Ukisikia raia ndio wananchi hao. Sawa. Kwa hiyo wao nao wamo na sisi tumo. Sawa. Hadi na wengine hao wananchi vile vile kwa sababu nao wananchi.
Lakini ukumbuke ya kwamba uwanja wa Mkapa ulijengwa kwa sababu ya Simba.
Walijenga kwa sababu Simba? Ah, kumbe hata ufuatilii wewe.
Nikupe historia kidogo.
Wewe Benjamin Mkapa.
Nikupe historia kidogo. Unaikumbuka kipindi wakati Mkapa anatoka airport anauliza hawa mashabiki wamekuja kufanya nini? Jibu alojibiwa, alikuja kujibiwa na kuambiwa ya kwamba hii ndiyo timu iliyokwenda kuandika historia kufungwa 4 nyumbani, inaenda kushinda goli 5 ugenini. Baada ya kukuta hivyo akawaambia nitawatafutia eneo na kuwatengenezea uwanja. Sababu akawaambia sababu kubwa ilikuwa ni Simba kujenga uwanja wa Benjamin William Mkapa. Isipokuwa kwenye kauli zake nikizinukuu ya mheshimiwa hayati Rais akasema ya kwamba huu ni uwanja wa timu zote.
Wa taifa. Taifa. Na sasa uwanja wao na bugi.
Kwa sababu ya nani?
Hiyo siku aliyosema vile Benjamin Mkapa, mimi nakumbuka Mkapa alivyosema vile.
Lakini kwa sababu ya nani?
Aliwaambia huko ule Bunju ndo alikoenda ndo alikopelekwa kule. Kwamba amenunua eneo Bunju. Ule uwanja umejengwa kwa sababu ya wananchi, wananchi ndio si Kumbe nyinyi mfuatilii. Ile ilikuwa maneno tu ndo akapelekwa Bunju. Sawa bwana. Bunju kuna leo kwenye magoli yao, magoli ya miti. Unajua uwanja wa Bunju hamjafika. Mpaka magoli wanafanyia mazoezi yale. Ni magoli ya miti, wamefunga miti tu wanafanya mazoezi. Wao wana uwezo kununua bomba, si bomba zile kutoka Ulaya wana uwezo kununua bomba. Hawana uwezo huo Simba, nimekwambia mimi. Kwanza uwanja wenyewe umeuona? Uwanja umeuona? Una majani hivi kama anachungia ng'ombe mbuzi umo umo. Sawa? Yaani ukienda unasema unachungia mbuzi wanafanya mazoezi umo umo. Wao wana kiwanja kipati wapi? Kiwanja anajenga Yanga tu hapa Tanzania.
Shukrani sana.
Haya, asante sana bwana.